Dozen Selection.
Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii ili tuweze kutoa mrejesho wa kikao ambacho tumemaliza muda mfupi uliopita, kikao ambacho Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tulikiitisha na kualika wadau wa sanaa, mashirikisho na vyama, viongozi mbalimbali kuwasikiliza sambamba na hoja ya BASATA ambayo katika utekelezaji wake kanuni ya 25 ya mwaka 2018 ambayo BASATA waliamua kukazia katika lengo la kusimamia maadili kuanzia mwezi Mei tarehe 1 mwaka huu. Baada ya kuanza utekelezaji wa kanuni hiyo, wizara tukapata malalamiko kutoka kwa wadau kwamba hii kanuni pamoja na nia njema ya kulinda maadili, lakini bado kanuni hii inaathiri ukuaji wa tasnia ya sanaa nchini, inaathiri uwekezaji katika tasnia, inaathiri biashara. Maana tumekubaliana kwamba mwelekeo wa nchi na kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza, ipo fursa kubwa sana ya kutengeneza ajira katika tasnia ya sanaa, michezo, habari na urithi wa utamaduni wetu. Sasa leo hii tumekaa kujadili hoja mahususi hii ya kanuni ya 25 ambayo BASATA walianzisha utekelezaji wake kuanzia Mei 1 mwaka huu 2021. Baada ya kusikiliza upande wa BASATA, wao kama wasimamizi wa sheria na kanuni, na baada ya kusikiliza upande wa wadau wetu, upande wa sanaa, sisi kama wizara na kwa maelekezo ya kiongozi wetu mkuu wa nchi, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, dhamira yake ni kuhakikisha tunazalisha ajira za kutosha kupitia sanaa, michezo na habari pamoja na urithi wa utamaduni wetu. Lakini tufanye hivyo bila kuathiri maadili, mila na desturi zetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kikao chetu na wadau wa sanaa pamoja na BASATA tumeweza kujadiliana na kutafuta namna ya kuweka kwenye mizani haya malengo mawili ya kulinda maadili, lakini sambamba na kulinda na maadili tusidumaze tasnia ya sanaa. Na tukumbuke kwamba tasnia ya sanaa kama ilivyo nchi yetu, sisi sio kisiwa, ni sehemu ya dunia. Teknolojia zinabadilika kila siku. Kwa hiyo kikao hiki pia tumeangalia ni namna gani tunaweza tukalinda maadili, mila na desturi za nchi yetu, lakini tusipitwe na dunia kwenye upande wa kutumia sanaa yetu kutengeneza ajira, lakini kuuza sanaa hii kujipatia fedha za kigeni. Sasa baada ya mjadala huo, wizara ninaelekeza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa kuna swala la haraka, lakini kuna swala ambalo tunaweza tukapata muda wa kulitafakari pamoja na kulipa mwelekeo mzuri. Swala la haraka ambalo ningependa kulitolea maelekezo ni kwamba baada ya kujadiliana sasa, ninahairisha utekelezaji wa kanuni ya 25 ili tuweze kujipanga vizuri, kwa maana tushirikishe wadau vizuri kama tulivyojadiliana leo. Tumeanza vizuri na niwashukuru sana wote mlioshiriki. Ninaahirisha utekelezaji wa hii kanuni ya 25 ili tuweze kutafuta kanuni mpya ambayo itaboreshwa na mawazo na mjadala ambao tumeufanya leo. Kwa hiyo BASATA nawaagiza katibu mkuu, BASATA haraka iwezekanavyo waanze mchakato wa kushirikisha wadau ili tuweze kutengeneza kanuni mpya ambayo ina balance kulinda kwa maadili yetu, mila na desturi, lakini isidumaze tasnia kuzalisha ajira na malengo ambayo tayari tumeshajiwekea kama Watanzania. Kwa hiyo hili ningependa tulifanye haraka iwezekanavyo, tutafute kanuni nyingine ambayo itapata faida ya mjadala ambao tumeupata leo, lakini kwa sababu wapo wadau wengine, basi muda utatoa fursa hata kupata mawazo mengine